Nilivyoenda akaniambia bana, masharti ya wewe kufikia pale lazima ikuhusu damu yako wewe. Nikamwambia damu yangu wewe. Sasa mbona hamna shida? Damu mzee, yani mimi nimeshajikubali. Popote pale ukitaka, popote ukate, ufanyeje, ni mradi damu ifanyaje? Itoke uchukue. Akasema napomaanisha damu, wewe una mke? Nikamwambia ni naye. Una watoto? Nikamwambia naam, na watoto watatu. Wakati nilikuwa na watoto yes, wawili nilikuwa nao. Basi sasa unatakiwa upate damu yako. Damu yako ni mtoto wako. Unatakiwa upate mtoto wa kwanza. Nikamwambia mzee, hii mbona unaniletea swala jipya? Mtoto wa kwanza, mtoto wangu ndio damu yangu eh. Na ukitoa hiyo kitu biashara ndio imefanyaje? Imekaa vizuri. Nikamwambia basi mimi kwa kweli kwa namna hiyo siwezi. Akamwambia sasa kama huwezi, haiwezekani kufanyaje? Kufanikisha swala ambalo unafanyaje? Unaolihitaji. Kiukweli nikafikiria, ilikuwa ni ngumu kutoa maamuzi. Ilikuwa ni ngumu kutoa maamuzi. Lakini pia waga sipendi kuzungumza sana, yani waga sipendi kwa sababu ni vitu ambavyo nilivifanya vya hatari sana, yani vya hatari sana kwa mtoto wangu. Kwanza nilipata hasara, ni vitu vingi ambavyo nilivyovifanya. Kiukweli nikakubaliana naye.
My life story.
Nikamwambia bana, mimi kwa sababu umehitaji nifanye hiki ambacho umechokitaka nikifanye, mimi nilimwambia siwezi kupa majibu, naomba niondoke nikajifikirie. Nikaenda nikamshirikisha wife. Wife akakataa. Akasema bana, kwani hakuna jinsi yoyote ya kuweza kufanya tuweze kumtoa, uweze kutoa mtu mwingine? Nikamwambia okay sawa, kama tunaweza. Nikamwambia okay sasa tunatakiwa, mzee amesema ni mimi natakiwa nitoe damu yangu. Akamwambia bana, wewe angalia watu wengine kwenye mtoto usifanyaje, usitoe. Nikawa namkubalia tu hivyo hivyo, namkubalia kulingana na jinsi ambavyo yeye alivyokuwa anafanyaje, ananiambia. Lakini nikarudi tena kwa yule mzee. Nikamwambia mzee, nibadilishe, nifanye kitu kingine zaidi tofauti na hiki. Akasema hapana, tofauti na hivyo huwezi kufanyaje, kutoa, kufanikisha kile ambacho unatakiwa kukifanya. Nikamwambia mzee, basi mimi naomba nikukubalie. Mimi nimekubali, nitafanya kile ambacho unachostahili fanyaje, nifanye. Malengo yake mimi najua ni damu tu ya kawaida, ni damu, yani ni mtoto. Sasa akaniambia nitoe mtoto wa kwanza. Kiukweli mtoto wangu wa kwanza alikuwa ndo amefanyaje, amekuwa kuwa. Sasa kila nikiangalia, lo, hainipi wa kike. Alikuwa anaitwa Zela. Kila nikimwangalia naona mtoto wangu, naona sasa huyu wa pili yeye bado ni mdogo. Nikaona sasa labda nifanye basi huyu wa pili, kwa sababu mimi sinajua ni damu yangu tu vizuri. Nikamwambia mzee, okay, mimi nimekubali, naomba utengeneze kile kinachowezekana. Sawa sawa, leta jina. Nikampa jina, jina nikampa la yule mtoto wangu wa pili. Basi akafanya jinsi ambavyo alivyofanya yeye mwenyewe, akarekebisha kila kitu, akanipa maelekezo jinsi nitakavyotakiwa kwenda kufanya nyumbani na jinsi ambavyo nitakavyofanya. Nikamaliza kila kitu. Penda nilivyomaliza kila kitu, nikampoteza mtoto wangu, yani nikamtoa mtoto wangu.
My life story.
Basi nikawa nimefikia hatua ile ya kumtoa mtoto wangu, na mimi nilijua kama nimefanyaje, nimeweza, nimefanikiwa kila kitu.
Nikarudi kule kwa yule mzee, nilirudi kwa yule mzee nikamwelezea, bwana, nishamaliza kila kitu mzee, na nilichokifanya niki hapa. Sasa mzee akaniambia, mbona ulichokifanya sio, tulichokuelekeza ni kingine, alafu wewe umefanya kingine. Sasa nikamwambia mzee, sasa si damu yangu wewe, si ndio uliitaka, inakuwaje sasa tena unasema nimefanya kitu kingine? Kwa hiyo nikapoteza mtoto wangu, alafu ya kwa hiyo kila kitu hakikwenda sawa. Kila kitu hakikwenda sawa, hakikwenda sawa. Nikamwambia sasa mzee, sasa utanisaidiaje? Akaambia kweli kama ni kitu nia yako ni kweli ulikuwa na nia nzuri sana, lakini sasa kwa sababu umeshafikia hatua hii, huwezi, sina jinsi ya kufanya, inabidi nikuelekeze sehemu ambayo unaweza ukaenda. Kwa akanielekeza sehemu moja inaitwa Kumshindwi. Kumshindwi sehemu moja Kibondo. Nikaenda kule, nikaenda kule. Sasa yule mama, yule nilipoenda ni mama yule mwanamke. Kwa hiyo akawa ameshajua jinsi gani ambavyo nimeshaumia, jinsi gani ambavyo nishafanya. Na yule ni agent, yeye ndio anasupport watu wa kwenda kuzimu. Umeona? Kwa hiyo huwezi kwenda kuzimu bila kupitia kwa yule mama. Basi nilipofika pale, hakutaka kujieleza, nijieleze sana. Hakutaka nijieleze sana. Akaniambia tu bana, shida yako inaeleweka na kila kitu kinafahamika. Na kwa sababu nilikuwa nishafikia hatua mbaya, nilikuwa nishafikia hatua mbaya. Sasa liwalo na liwe. Kwa hivyo vyote vile itakavyokuwa basi. Na nilipewa masharti sana kwamba hata kama nitafanya chochote kile pale nyumbani kwangu nisioneshe masikitiko yoyote yale kutokana na chochote ambacho nilichokifanya. Kwa nyumbani walikaa msibani, walikaa msibani, lakini mimi sikuwa nakaa msibani. Yaani nilikuwa busy tu na mambo yangu. Mke wangu akafahamu akasema, sasa umefanya hivi. Nikamwambia wewe tulia, kwa sababu nimechokifanya kina manufaa makubwa mno. Wewe tulia tu, hayo ni vitu ambavyo kama ni watoto tutazaa wengine basi. Kwa mke wangu, kutokana na jinsi ambavyo nilimjenga na yeye alikuwa ameshakuwa na hali fulani ya usugu tu moyoni mwake, kwa hiyo akaridhia tu, akasema okay sawa, tutaendelea, ni mradi maisha yetu yakae vizuri. Lakini kwa kupitia yule hatukufanikiwa chochote, maana tulifanya kitu ambacho sio chenyewe. Kwa hiyo nilipoenda kwa yule mama, akanitengenezea kila kitu, akaniandaa kila kitu. Yako mengi aliyoyafanya mpaka ikafikia stage ananipeleka eneo la mimi ndo kusafiria pale pale Kumshindwi. Kuna sehemu ambayo panaitwa ni makaburini, ni Kumshindwi Kubilalo, wanaita Kubilalo. Nikaenda kule sasa ndo nikapelekwa pale kaburini. Mimi nimeenda kuzimu, napitia kaburini, na sijaenda kuzimu kwa kusema nimepoteza ufahamu, sijui labda sijielewi au sijui kwamba mazingira ya kule yakoje. Nilienda mimi nina akili zangu timamu, na mikataba niliopewa nilipewa na akili zangu timamu. Ndio maana nimesema mimi nilishapata hasara ya ndugu zangu wengi. Nilivyotoka kule nilitoa wengi sana, wengi sana. Siogopi kusema kile chochote ambacho nilichokiona na nilichokifanya. Na ndio maana nimesema kuna watumishi wa Mungu wanajifanya ni watumishi wa Mungu, maaskofu, wachungaji wanasema ni wachungaji, wanajisema ni maaskofu, wengine wanajisema ni mashehe. Lakini nilikutana nao wapi? Kule kuzimu. Sasa siwezi kuacha kusema, yaani natamani Watanzania wote jamani muelewe kwamba ninachokuja kukisema sitaki hata kimoja niache, na mimi nimeamua kuwa wazi. Nitasema kila kitu ambacho nilichokiona kule chini. Na wale wachungaji wanajiita ni maaskofu, wanajiita nini, niliokutana nao Naomba niseme tu kwamba muda wa kuwaweka wazi umefika, kwa sababu nawajua, na hata kama na wao wanaangalia hivi wanajua kabisa kama Musa tulikuwa tunafanya nao kazi, tunafanya naye kazi namna gani. Kwa hiyo sina hata kimoja ambacho nitakacho kiacha.
My life story.
Lakini naomba niseme kuna watu wananiita kwenye makanisa yao, wananipa mialiko kwenye makanisa yao. Mimi sina masharti yoyote. Sio kama wale watu wanasema si kuna kodi, kuna nini, ulipie ufanye nini. Mimi nimeokolewa bure na Mungu. Haya yote niliyofanya ni neema ya Mungu tu aliniachilia, na mimi naenda popote pale, popote pale kwa ajili ya kutoa shuhuda hizi, popote pale naposema, bila ya masharti yoyote. Kwa hiyo sihitaji masharti kwa sababu naona niliwaumiza wengi, naona niliwakosea wengi sana. Kwa hiyo sihitaji kuwa na masharti ya wewe unaitaka kuniita, sijui wewe ni mtu gani, ati niweke masharti aina yote. Hapana. Popote pale nipigie, hata nikiwa Kigoma, nikiwa niko wapi, nitakuja. Ndugu yangu, baada ya kutoka kuzimu nilifanya mambo makubwa sana ya kichawi. Ndo hapo wachawi walipoanza kunifuata. Ndo hapo nilifanya matukio mengi sana ya kichawi. Niliwekwa kwenye matukio ya kutengeneza ajali. Nimetengeneza ajali nyingi sana. Nyingi, naposema nyingi katika Tanzania hii ni nyingi sana. Nimesafirisha misukule wengi sana. Naomba niseme, endelea kufuatilia tu kupitia channel yako hiyo ambayo unaitazama, utajua mengi sana ambayo mimi niliyafanya. Lakini pia tu nimalize tu kusema wapo wengi ambao wameonewa na wachawi. Wapo wengi ambao wamepoteza ndugu zao kwa mazingira ya kutatanisha. Naomba niseme kile ambacho kinafanywa na wachawi hakuna ambacho nisichokifanya, ambacho sikukifanya. Wachawi wote wa Tanzania wananijua Musa nilikuwa nafanya kitu gani, jinsi gani ambavyo tulivyokuwa tunachukua misukule, naelewa ni uchawi wa namna gani ambao unatengenezwa namna gani, nilikuwa najua. Jinsi gani ya kuharibu ujauzito wa kina mama, nilikuwa naelewa. Jinsi gani wa kuwafanya watu wapooze. Mambo mengi nilikuwa nayafanya, mpendwa unanitazama, mengi. Sasa ili wachawi waelewe kwamba na mimi na vita, kila nilichokuwa nakifanya kwao saa hizi nakifanya kwa namna ya tofauti. Kwa hiyo kama kuna watu wamepooza, ujue kabisa umepoozeshwa na wachawi. I say, namna muda wa kurudi katika hali yako ya kawaida umefika. Hakuna masharti, kwa sababu natamani yale mabaya niliyokuwa nayafanya niyafanye sasa wema, ili Watanzania wanaonitazama wakubali kabisa kumbe Musa sasa ameshabadilika. Musa anaamua kuyafanya haya wazi kabisa. Kwa hiyo kama unajua una ndugu yako amepooza, amefanyia, una ndugu yako alichukuliwa misukule kwa mazingira ya kutatanisha, mimi naelewa A to Z, wala sihitaji hata unipigie simu kwa kuanza kulalamika ndugu yangu alifanya hivi. Mimi naelewa mpaka sehemu. Na msukule ni mtu ambaye hajafa, ndugu yangu hajafa, ni wazima, wanaendelea kufanya kazi vizuri, na hapo mbele utaelewa kabisa kwamba wanatokaje, na utaelewa kabisa kwamba Musa Chesa naendelea kufanya kazi na watu kama hao kwa namna gani, jinsi gani ambavyo watu wanaendelea kukaa vizuri na kurudi katika hali zao za kawaida. Kwa hiyo Mungu ni mwema, naamini kile anaenda kufanya katika maisha yako ni kikubwa mno. Kwa hiyo usikate tamaa, endelea kufuatilia, yako mengi sana katika channel hii, utaendelea kuyapata sana sana sana. Zaidi ya yote niseme Mungu akubariki. Lakini waga namaliza kwa kusema, wewe unayenitazama, niko na vita kubwa mno. Wachawi hawapendi hiki ninachokifanya, majambazi hawapendi hiki ninachokifanya, lakini hata wale wanaojiita ni wachungaji, maaskofu wa makanisa wanajiita ni mashehe ambao tulikuwa tunafanya nao kazi, wanajihami ili kusudi nisiwaseme, lakini tayari ndo moto umeshawaka huu. Nachokiomba kwako unanitazama ni maombi yako. Naamini ninalindwa sasa hivi na maombi. Dua yako utakayoiomba itakuwa ni ulinzi sana tosha kwangu. Unapolala kumbuka tu kumwombea Musa, kwa sababu niko na vita kubwa mno sana. Lakini naomba niseme nishukuru serikali yangu ya Tanzania kwa kuendelea kuhakikisha amani yetu inaendelea kuwepo katika nchi yetu ya Tanzania. Na mimi pia nitahakikisha kwa namna yote na kwa uwezo wangu wowote, kwa hali na mali, nitatoa ushirikiano na serikali, nitatoa ushirikiano na jeshi la polisi kuhakikisha amani inaendelea kupatikana Tanzania. Asante kwa kunisikiliza na Mungu awabariki. Asante sana.